Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Watanzania wameona kile ambacho Rayvanny ameweza kukijibu kuhusiana na picha ya kwake Fahyma ambayo inasambaa kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii akionekana ni wa tofauti na zile picha video ambazo waga anatupostia yeye, na hii imetolewa kwenye tamthilia yake ya Huba ambayo anaicheza huko DSTV. Kwa hiyo jinsi ambavyo anaonekana kule, kiukweli watu wengi wameweza kushangazwa na watu wengi wanasema anatumia cream na vitu kama hivyo. Unaona bwana, na watu hapa wanasema kwamba hizo ni koji ndo zimemfanya awe hivyo. Lakini Rayvanny cha kushangaza akaja akasema hata kama mseme nini, hata kama mposti nini, lakini mwanamke wangu bado ni mzuri tu, bado ni mzuri tu. Unaona bwana, na akaweka pale tu emoji twa moyo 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 moyo, emoji tano za moyo. Nifa hapa akaja akasema kwamba kwa nini koji jamani, wahi koji? Akaja akasema kwamba dada Mange, Nifa kumbe yupo, njoo huku ukomenti. Okay. Yakaja akasema pia kwamba hapo Rayvanny badala ya kutetema anatetemeka. Yakaja akasema kwamba nasemaga mimi ni mzuri kuliko Fahyma mnabisha. Anasema kwamba nini hicho sasa? So huyu hapa anasema yeye bwana waga anajiona ni mzuri kuliko Nifa. Yakaja akasema pia kwamba anafanana na Kendro wa Haimi. Huyu akaja akasema pia kwamba ukisikia kichwa kina vitu vingi ndo cha Fahyma sasa. Kasa kwamba kawa kama mwanaume wa kipare na hilo bichwa lake. Wanaume wote wa kipare popote mlipo, ama zenu ama zangu. Akaja akasema pia kwamba ukiagiza Fahyma kwa Nifa unaletewa huyo. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe yamenikuta jana niliogea sabuni ya koji na kireso nikajisugua nao kipua changu kimebabuka, sura nyekundu. Kwa sababu kwamba hizo sabuni ni hatari sana, sijui kwa nini zinapewa promo kiasi hicho. Yakaja akasema kichwa kama mbegu za ubuyu iliyoyoyoma. Yakaja akasema pia kwamba Rayvanny anajifariji tu ila kimoyomoyo anasema kwamba mwenyewe ameguna hii hapana isee. Yakaja akasema yani wewe hata mimi nimestuka. Anasema kwamba yeye kwa nini asistuke? Yakaja akasema kwamba kaiva kama nguruwe. Yakaja akasema kwamba kwani uone, angalia vizuri utanotisi. Huyo mdada anajionaga mzuri kweli kweli. Au unaweza sema akajiumba yeye. Anasema kwamba na aliyemuumba akamfedhesha, yani kwamba yani atachechemi. Sio maana gani? Yakaja akasema pia kwamba anajiachubua sana huyu demo aise. Anasema kwamba uso kwenye tamthilia kama papai linataka kuoza. Yakaja akasema kwamba da kama fenesi. Yakaja akasema Fahyma ni mrembo jamani, hata akinyoa bado ni mrembo. Hebu tuweni yule hebu tuwekeni kwamba hebu tuwekeni yule koje tujikumbusha maana gani huyo. Huyo akaja akasema pia kwamba mbuzi kwenye dunia. Kwa sababu kwamba dada ana mzigo wa kichwa huyu, alafu ndo koji kiasidi ya Nifa du. Kwa sababu kwamba uzuri upi sasa Rayvanny aache kujifariji bwana, mtu kababuliwa na koji za Nifa alafu anamsifia ni mzuri. Yakaja akasema alijifariji tu mtu chake. Yakaja akasema hiko kichwa jamani kama jabali. Kwa sababu kwamba sema wanaume bwana, tukiwa tunataka letu tunasifia hadi visivyosifika. Yakaja akasema shebu wangu mie ni mzuri bwana. Yakaja akasema kwamba unafiki sasa huo Rayvanny hapo yeye anaona uzuri uko wapi. Yakaja akasema pia kwamba para kama kalio la Posh Queen. Yakaja akasema pia kwamba koje na maji ya Betasol. Yakaja akasema pia kwamba jamani kama soap. Anasema kwamba hebu aache vipodozi, ni mzuri, sijui anatafutaga nini huyu naye. So hapa anasema Fahyma ni mzuri tu, lakini ndo hivyo ameendekeza sana vipodozi, vinamharibia, vinamharibu sura yake. Ona bwana, vinamharibu sura yake.
Huyu hapa mwingine akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba kweli mtu chaka isee, kwa sababu kwamba unajifariji tu, kwa nini apige mkorogo wakati rangi yake ya zamani ilikuwa nzuri mno? Yakaja akasema pia kwamba Asumani, yakaja akasema unajiliwaza tu, kwa sababu kwamba wewe naye sijui ulikuwa huoni mpaka kumchagua huyo mtoto ambaye ni mbaya hivyo. Yakaja akasema huyu ndo Fahyma sasa, kwa sababu kwamba bora hata ujipe moyo mwenyewe usisikia ya walimwengu. Yakaja kwamba exactly, mzuri sana ise, big up sana Rayvanny, kwa sababu kwamba sana tu mashallah, kwa sababu kwamba si kwa kwamba si kwa kumfikia Paula. Anasema kwamba si kwa kumfikia Paula. Jamani hamfikii hata kidogo. So huyu hapa anasema kwamba Rayvanny, hata kama mwanamke wako ni mzuri lakini hamfikii Paula hata kidogo. Yakaja akasema Rayvanny umekalia Wahindi tu huko, wenzio mwenzio kanyoa kipara huku wamemposti. Yakaja akasema Rayvanny fact kabisa brother. Kwa sababu kwamba Rayvanny kuna wanaume alafu sasa kuna Rayvanny wa Fahyma. Anasema you are a gentleman. Yakaja akasema Rayvanny mpe moyo, kwa sababu kwamba Rayvanny safi sana, kwa sababu kwamba Rayvanny Fahyma anasema kupendwa raha bwana, kwa sababu kwamba Rayvanny asante studio. Rayvanny we kwenda nawe. Anasema kwamba hauna mbele wala nyuma, umeishiwa kabisa, hata uwepo huna, umepotea kama mkojo wa Mange Kimambi. Anasema kwamba tumekusahau wala sasa huyu mumama Kojic Acid ndio alikuwa ndio ulikuwa unamfananisha na Paula. Anasema mtu mfupi wewe, kwenda huko. Huyu sijui kwa nini ana hasira sana na Rayvanny. Yakaja akasema Rayvanny unajifariji, kuna sema kwamba Rayvanny ni mzuri sana Fahyma wetu. Kwa sababu kwamba Rayvanny yeye mapenzi ni upofu, kwa sababu kwamba Rayvanny jipe moyo utashinda. Kwa
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.